Hizo.
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri na wa Nigeria Rivers walikuwa na intensity au walikuwa na fiziki nzuri na waliwafanya wachezaji wa Yanga wengi wasiwe comfortable hasa na mpira, na ndio maana naanza na takwimu leo ya za faulo. Sawa, wachezaji wa Yanga wamechezewa faulo mara 22, lakini wachezaji wa Rivers mara 7 tu. Kwa katika dakika 90 Yanga wamecheza faulo 7. Tunaweza kuona aggressiveness ya Rivers ilikuwa juu kuliko ya Yanga hasa kwenye kupokonya mipira na kugombania mipira. Jumla ya mchezo sasa, pasi kwa upande wa Yanga walipiga pasi 387 na wakati Rivers wakipiga pasi 332. Pasi ambazo Yanga walipoteza zilikuwa pasi 68 wakati 36 ni upande wa Rivers. Kwa unaweza ukaona sasa Yanga walikuwa wanapoteza mipira mingi, pasi nyingi zilikuwa zifiki, lakini Rivers walikuwa wazuri sana kwenye kupiga hasa rondo, kupiga pass 1 2 1 2 na kuondoka, na walikuwa wako unaona wanaonana kwa urahisi, na ndio maana hata mipira michache wao walipoteza. Kwa upande sasa wa eneo muhimu la kushuti golini ili upate goli, Yanga walipata shot on target moja tu, nayo ilikuja dakika za mwishoni kama 86 87, lakini Rivers walikuwa na shot on target mbili. Lakini mashuti ambayo hayakulenga lango kwa upande wa Yanga alikuwa 12 na kwa upande wa Rivers alikuwa 8. Kwa hiyo Yanga eneo hili maana yake haona umakini sana kwenye kulenga lango ili waweze kupata magoli. Lakini nafasi Yanga walitengeneza nafasi nzuri 8 ambazo kama wangekuwa makini walikuwa wanaweza kupata chochote, na nafasi kubwa ambazo Yanga walizikosa ni 5 ambazo kama wangekuwa makini hata kutumia nafasi nusu ya nafasi hizi kubwa walizozikosa mbili wangeweza kupata ushindi. Lakini chances ambazo walitengeneza Rivers zilikuwa ni chansi 5, na katika chansi 5 chansi kubwa mbili walizikosa, na katika hizo moja walikonveti na kupata goli. Crosses walipiga cross 16 Yanga, 8 kwa upande wa Rivers, lakini mipira ya kugombania Yanga walishinda mipira 14 na 17 kwa upande wa Rivers. Ndio pale nilikuwa naongea mambo ya fitness kwamba mpira ya kugombania 1v1 Rivers walikuwa wako vizuri zaidi ya Yanga. Lakini pia katika interception Yanga walifanikiwa kufanya interception 15 kwa 19 dhidi ya Rivers. Blocks waliblock mipira mitano Yanga, mipira mitatu Rivers. Tackling zilikuwa 3 kwa 4. Counter wote walikuwa na counter 6 kwa 6 ambazo walizifanya. Lakini upande wa dribbling walikuwa na 8 kwa upande wa Yanga na 7 kwa upande wa Rivers. Kuondoa hatari, Yanga waliondoa hatari mipira minane tu katika eneo lao, lakini Rivers ni mipira 19 waliondoa katika eneo lao la ulinzi. Na saves, golikipa wa Yanga, na hizi saves zenyewe si save ni save zile za cross, imepigwa cross ngumu ambayo kipa inabidi aende save, double save zilikuwa mbili kwa upande wa Yanga, lakini kwa upande wa Rivers, lakini save kwa Yanga tunaikumbuka ya mwisho ya Diarra 1v1 na Diarra ni mzuri sana kwenye 1v1. Nimeona kama nafasi 3 hadi 4 1v1 anaenda ana clear, na ile nadhani ilikuwa nafasi kubwa sana kwa Rivers kuweza kuongeza goli la pili, kwa sababu ilikuwa ni watu watatu dhidi ya kipa na wakakosa goli. Kwa hiyo offside Yanga walikuwa nazo 5 na Rivers wakiwa na offside 2. Kwa hiyo hizi ni takwimu ambazo zinatupa tathmini ya mchezo wa jana. Kwa takwimu hizi ukiziangalia na matokeo ambayo yametokea, matokeo mimi naona kwangu si sawa kwa Yanga kupoteza, kwa sababu ukiangalia nafasi ambazo ametengeneza na utulivu ambao ulikosekana katika eneo la kushambulia ndio imepelekea hii. Kuna nafasi moja alikosa, alikuwa ni kuna moja ya Kuba na nyingine ilikuwa ni Feitoto. Ilikuwa ni nafasi rahisi zaidi kuliko hata ile nafasi ambayo walifunga wakati wa Taifa Stars, kwa sababu Taifa Stars ilikuwa mbali kidogo, lakini ile ilikuwa ni karibu na kipa, ilikuwa ni kuconnect mpira tu kwa utulivu, tena kwa kupress, sio kwa kupiga. Kwa hiyo hii nadhani mechi ilikuwa na pressure kubwa sana kwa Yanga na walikuwa wanataka kufanya vitu vikubwa, lakini matokeo ya mwisho ndo yanafanya mechi iwe hivi ilivyo. Kwa hiyo kama unapata chansi tumia, kwa sababu chansi mara nyingi haziji mara nyingi, na ukishazipoteza nyingi hata concentration Ya kufunga huwa inapotea. Mastreka, we striker unajua anachokiongea.
Nakupata.
Ya, na uwe ukipoteza nafasi nyingi maana confidence inaondoka kwenye boksi, mwisho wa siku unakuwa hauko mchezoni. Kwa hiyo kwa takwimu hizi mimi kwa upande wangu Yanga ilibidi ashinde.
Sawa bana, hizo ni takwimu za mchezo huo wa jana. Kikosi bwana kilikuwa hivi, alikuwa ni Djigui Diarra langoni pale, Kibwana Shomari, Adeyum Ahmed, Dickson Job Mwamnyeto akisimama uzuri kabisa pamoja na Job Mukoko Tonombe, Jezi Moloko, Zawadi Mauya, Mukoko Tonombe pamoja na Faisal Salum Toto na Yacouba Songne. Hicho ndio kikosi ambacho kilianza, ambacho kwa dakika 50 kikaweza kumudu mchezo bila ya kuruhusu goli, lakini wakati huo pia wakipoteza nafasi kama ulivyosikia kwenye takwimu hizo. Dakika ya 51 kikosi hiki kikaruhusu goli na ndilo ambalo lilikwenda kumaliza mchezo. George Ambangile, Edo Kumwembe pamoja na Nasri Halfan, tuanze kwa tathmini ya mchezo huu wa kwanza.